So guys, I see what it is. Nile promise ya kwamba nitakuja nije nielezee venye kulienda airport. Watu wengi sana wamenifuata, wameniuliza kama KRA ama watu wa customs wanafanya nini ama unafanya nini ama kitu gani ambacho unafaa kufanya ili uchajiwe pesa ama usichajiwe pesa. Na bado wakawa wananiuliza, je, wewe KG ulichajiwa pesa? Na kama ulichajiwa pesa ulichajiwa shilingi ngapi? Au ni maswala ambayo yaliulizwa. Na bado still nikaulizwa, je, bagi lako lilipigwa X? Na kama lilipigwa X, je, lilifunguliwa ndani likaangaliwa likachunguzwa na nini na nini? Na kama walipata vitu ambavyo ulivibeba walifanya nini? Je, KG ulibeba vitu vipya? Na vile vitu vipya ulivyovibeba ulivibeba vipi mpaka haukuchajiwa pesa? Na kama ulichajiwa pesa, vile vitu walichaji vipi ile pesa mpaka, ama ile calculation walifanya vipi mpaka wakakuchaji ukaona wanakuchaji 1000, 2, 3 kulingana na vile vitu ambavyo umebeba, sio? So I decided to come back here as I continue with my vacation. Tunasema mapumziko ni mapumziko, lakini mokoto ni kokote. Unaweza kuwa kwenye mapumziko lakini bado still bado ukawa unatafuta mokoto, sio? So nimeamua kuja hapa kuelezea ile njia ama ile mwafaka ambao wastahili kupitia airport ili usichozwe ushuru ambao haustahili wewe utozwe, sio? Tunajua kabisa kwamba kila mwananchi ana nguvu ama ana ile haki ya kutoa ushuru na kila mwananchi anafaa atoe ushuru, yani tax. Lakini tatizo ambalo lipo ni kwamba watu wanatozwa ushuru ambao hawafai kutozwa ushuru na kile kitu ambacho wanatozeshwa ushuru, sio? In a way that imefika time ya kwamba watu wanaogopa mpaka kusafiri kurudi kwao, wanasubiria mpaka serikali ambayo iko kwenye uongozi itoke ndio wafanye nini, ndio warudi. So during my time nilipokuwa kwa ndege, as in nilipokuwa airport before nisafiri ama before nipande ndege, nilikuwa naulizwa maswali kama hayo ama kuambiwa kwamba ukishafika hebu tu update, ukishafika tu update. Na mimi nikasema I have to make you guys wait, eh? I have to keep you guys wait. Na let me say that the wait is over and here I'm back again, nije nielezee vile kana kulienda. So nilipopanda ndege Hamad Airport, nilipofika Kenya direct, juu mimi nilifika Mombasa, usio? So nilipofika Mombasa, watu wengi walikuwa na tense, watu wengi sana walikuwa na tense. Nakumbuka sana tulipotoka nje ya ndege, kuna watu ambao walikuwa wanatufuata kwa ile queue. Kuna queue fulani hapo ambayo unapitia kwa watu wa ukishachukua mabagi yako kwa ile mzunguko, kuna queue fulani unaenda unaweka kwa watu wa immigration. Ndio ukishapita kwa watu wa immigration, sasa unapita kwa watu wa customs. Kwa ile mashine lao bagi yako uiweke, uingoje upande mwingine. So nakumbuka tulipokuwa tuko kwa ile queue ya immigration, kuna watu ambao walikuwa wanazunguka pale, ma cleaners, ma securities, those guys who are working around airport. Wale watu ni kama walikuwa wametumwa na watu wa customs. So wanakufuata tu hivyo, wanakuambia, "Hey bro, vipi, poa, una mzigo eh? Si nikusaidie basi upite na mzigo wako, sawa?" They're just passing through there, wanakuongelesha tu chini ya maji, wanakuambia, "Hey, una mzigo eh? Si nikusaidie mzigo wako upite, poa, tutaelewana." So nakumbuka vizuri sana alikuwa nimesafiri na msichana mwingine, a friend of mine ambaye tulikuwa tumeketi na yeye kutoka Addis Ababa, a very good friend of mine, kwa sababu tulipiga story sana sana sana. Na tulipokuwa pale tulipokuwa Kenya as in nani Mombasa Airport pale Moi International Airport, yeye alikuwa mtu wa kwanza ambaye alifuatwa akaulizwa kama anaweza akasaidiwa. Na yeye kiukweli alikuwa ametense kwa sababu alikuwa na vitu vipya pale ndani na alikuwa ametense na alikuwa na simu nne, four mobile phones ametoka nazo Qatar. So alikuwa ametense ile kutense ya juazi kabisa, hapa leo mimi nitakata ushuru na ni ushuru ambao ni pesa nyingi. So jamaa alipofika pale ama huyu sister du alipokuwa approached na yule jamaa, kijamaa fulani kilikuwa kama kiji cleaner hivi, alikuwa jamaa ni cleaner pale, afanya kazi ya cleaning. So akamfuata akamwambia, "Oh sister, naweza kusaidia kama una mzigo wako vipi, si tuelewane?" Sister akasema, "Eh, basi tuelewane basi kama ni hivyo, mimi nataka mzigo wangu upite na mimi nabeba vitu vipi hapa, lakini sasa sitaki kutozwa ushuru." Nakumbuka vizuri aliambiwa kwamba wewe hata usiseme chochote, ukifika pale pia na bagi lako lishatoka upande mwingine, wewe niwekee tu 1000 hapa juu ya bagi, mimi nitajifanya nalifungua hizi, nafungua zip. Nikishafungua zip nikiona ile 1000 hapa juu, nitajua tumeongea, nitachukua ile pesa mimi nitafunga bag, sitalichakura. So unaona huyu sister alifanya the same thing, alirudi tu kando kidogo akachukua 1000, alikuwa kuna Kenyan shilling 1000, hata sijui alikuwa amechange wapi, akaichukua akaitia pale ndani ya bagi. Basi tukaenda naye, yeye alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma yake. So tukaenda, bagi yake ikaingia kwa machine. Yule mtu ambaye alikuwa angalia bagi kwenye machine hakusema chochote, wala hakuweka X, wala hakusema bagi na shida.
Hakusema anything. But kwa sababu huyu msichana ama huyu rafiki yangu alikuwa ameambiwa ya kwamba aeke 1,000 pale, wale watu wa customs walipoona ile bag walifuata. Ile bag haikuonyesha shida yote kwa machine, haikuonyesha any kind of problem, but kwa sababu wanajua ni deal ambao wamecheza kwa ile bag, walifuata, wakaifuata mpaka pale kwa yule msichana ambaye alienda, akamwambia sasa vipi? Ikabidi msichana akawa na zile za lakini haikuwa kwa X, akaambiwa ah, si ndio tumeongea nao, ni deal yetu hii. So msichana ikabidi ajifanye hiyo bagi pale, wale watu wa customs wakaifungua for real, wakachukua ile 1,000 pale naona with my naked eyes, sababu ni kitu ambacho msichana alikuwa ameniambia kwamba mimi nifanye, but mimi nikamwambia mimi sitafanya, nataka kuona whatever they are going to react so that I can get information nielezee fans wangu ili wajipange, kwa sababu mimi nikijiokoa, wewe labda utashindwa kujiokoa. Mimi naweza nikakuwa na Kenyan shilling nikaweka pale, ikaenda ikachukuliwa, nikatoboa, nikapita, but je, wewe utapata mafunzo? Nikasema mimi siweki 1,000, sina, hata kama ningekuwa niko na lakini singeweka. So nikasema let's see whatever gonna happen. Ndio nikaweka bag yangu kwa machine pale, mimi nilikuwa na bags mbili, nikaweka kwa machine ile ya mgongoni pia wakaniambia niiweke, nikaiweka. Nilikuwa nimevaa saa na wallet fulani hivi nimeshikilia tu kwa mkono hivi. Nikauliza ipi mtaka kuweka, nikaifungua nikamwambia haina kitu, lakini akaniambia wewe weka tu. Nikaiweka tu, nikapita upande wa pili, ikapita kwa machine. Nilipofika upande wa pili, bagi ikapita, haikudungwa X. Mimi nikavuta bagi yangu kanaenda nje. Mmoja akanifuata kutoka customs, amevaa reflector hivi. Akaniambia, hey bro, niambie. Nikamwambia poa. Mzima? Mimi nikamwambia alhamdulillah. Akacheka, hey, alhamdulillah. Hey, umetoka Arabuni huwezi ongea hata Kizungu wala huwezi ongea Kiswahili. Wewe ni alhamdulillah unaongea Kizungu, wewe unaongea Kiarabu si eh. Tuachie basi moja moja, tuachie basi hata kama ni 500 brother. Mimi nikamwambia lakini bagi yangu imeangaliwa pale kwa mashine ikapatikana iko sawa. Mbona niachie pesa tena? Mbona kama kuongana hivi? Ambia sasa unajua maisha bana Kenya, unajua maisha afadhali utoka kazini. Mimi nikamwambia nyinyi mko kazini hapa. Mimi sasa ni nikuja huku sina kazi. Nyinyi ndio mnipe, maana mimi nikuja huku sina kazi, nyinyi ndio mko kazini hapa. So wakaona kama na mbishano fulani, na mimi sikuwa nawachekea. I was not even smiling at them. Sikuwa hata ile kusmile, sikuwa nawasmailia. Kwa sababu nilikuwa najua laiti wangepata mzigo mbovu pale ndani, ama laiti wangepata kitu ambacho ni haramu ambacho hakifai kuingia nchini, au pia wasingenismailia, wangenipeleka juu, wangenipeleka mbio sana. Na hata ile kuongana ile pesa, hata ningewaambia nataka kuwalipa 10,000 wangekataa, wangetaka labda laki nzima. So na kwa sababu alikuwa anataka kunichukulia pesa 1,000 kutoka kwangu, na kwa sababu nimepatikana na mashine ya kwamba sina hatia yoyote, nikamwambia I'll not give you guys anything, kwa sababu machine imepitisha kwamba mzigo wangu uko sawa, mimi sitapeana pesa. Na they did not do anything to me, waliniambia tu okay, safe journey, safe journey, enda zako nyumbani. Nikapita nikachukua gari yangu, ilikuwa nimefuatwa na gari, nikachukua gari mimi nikaenda zangu clean hivyo. Na watu wengi watashangaa kwa nini nimepita clean ama kwa nini. Mimi nilipigia rafiki yangu tu kwa sababu alikuwa amenituma mzigo wake, pia alikuwa amenipa simu, amenipa vitu vingine vipya, kuna mashine fulani amenipea mpya, amenipa perfume mbili, amenipa mswala, yani vitu vingi vipya tu. Nikampiga nikamwambia, wa bro, niko kwa line ya customs hapa na anytime najua atanitoza ushuru ndio hivi vitu vipi vipite. So mimi niko na perfume mbili na uko na perfume mbili na kuna mtu mwingine amenituma perfume yake, so hizo ni perfume tano. Niko na simu nne nimezibeba kwa bag na niko na electronic gadgets fulani ambazo zimezinunua ambazo sijazitoa box am. Kuna kama mashine ya kunyolea, kuna kama light, kuna kama pasi. Shona. Nikamwambia hizi vitu najua zitachajiwa. Jamaa ananiambia tu afanya nini? Piga dua ukiwa kwenye line. Alinipa dua fulani akaniambia piga dua. Ambia piga dua ukiwa kwenye line, ukishafika pale omba Mungu. Na mimi kama kweli nikapiga dua, sikudharau, nikapiga dua zangu pale 1 2 1 2 1 2. Nilipofika pale alhamdulillah nikapita salama salimini, mzigo wote ukiwa pale ndani. So hii ni Mombasa Airport, Moi International Airport. Story za Nairobi sijui. So kama wewe una direct kwenda Nairobi, za Nairobi mimi sijui. Hii ni ya Mombasa. So guys, what I need to tell you guys, you be careful kwa sababu uko airport. Ile venye nitashuka mimi sivyo venye utashuka wewe, na venye alishuka mtu fulani sivyo venye utashuka wewe. So it's better to be accurate na ujijue kwa mwana vipi. Kile kitu ambacho naweza ka advise yote hapo niliona pale ni kwamba kama kuna gadget mpya, it's good advice dani uibambue, uishambue ile makaratasi nini na nini, ionekane kama imetumika tu hivyo ya.
Hata kama watakutax, lakini watakutax in a way that wanajua hichi ni kitu ambacho kimetumika, au sio? And this is KG Chipande, guys, please make that you subscribe, like and share. Na next episode nitakuelezea mahali gani mwafaka ambapo unafaa kuenda ama kuvisit ukiwa uko Coast, ni wapi ambapo unafaa uende kwa matembezi roho safi, wewe na familia yako ama wewe peke yako, baada ya muda mrefu wa kuchoka, usio?